Kile kutumia 4A9 hizo chupa tatu afu baadaye ukaacha. Sasa baada ya zile chupa tatu kutumia, je, maendeleo uliyaonaje?
Namshukuru Mungu, maendeleo nilikuwa nimeyapata yalikuwa sio mabaya, ni mazuri. Labda kama ningepata tena ile hali ya kumaliza dozi kama nilivyoelekezwa, labda ningeweza kupata unafuu zaidi. Lakini sasa niliumba kuonekana ni kwamba yule mwakilishi alikuwa kwenye 49, mara tukasikia tena kwenye superpower. Sasa ni kwamba kama nilipata kigugumizi fulani nikaamua tu kuachana na hicho, lakini ni kwamba nilikuwa nimepata unafuu fulani. Kwa hiyo ndo hivyo.
Najua mama wewe ushatumia hizi dawa za asili sasa ambazo za miti hizi tunasema. Sasa kuna utofauti wote ambao unauona kati ya dawa hizi za asili miti shamba tofauti na hizi dawa za kimagharibi tunaziita hizi za mahospitali, mfano mahospitali ya kiserikali, utofauti wake wewe unauonaje?
Utofauti upo kana kwamba dawa za hospitali ni vile vidonge, lakini dawa hizi za mitishamba ni miti ambapo ni miti asilia. Kwa hiyo utofauti unawepo. Kwa sababu mimi hapa nilipo ni kwamba sio kama ninatumia dawa za hospitali, natumia dawa hizo hizo za asili. Kana kwamba mpaka ninaendelea kufanya shughuli zangu kama hivi mnavyoniona hapo. Ni dawa za asili, sio za hospitali.
Sawa. T.R. Msigwa na timu yake tunatembelea Watanzania kukusanya maoni, kujua wananchi wana maoni gani, wanamwambia nini T.R. Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Katika kuelewa kwako au kuona kwako, ulishawahi kuona kuna matabibu wa tiba zingine kuwatembelea wateja wao tofauti na T.R. Msigwa kama hivi ambavyo tunawatembelea?
Sijaona, naona kama tangu nilipoanza kutumia dawa za watu wengine sijaona kuonekana labda mawakala wakapita sehemu za kutembelea wateja na kuanza kuuliza uliza maswali, sijaona. Kana kwamba ninazidi tu kuwaombea hii 49 izidi kuwa juu zidi ya watu wengine, kutokana na jinsi mlivyokuwa mmepata mwamko wa kuonekana binadamu wana shida hizi, ngoja tujitolee kuonekana kuna 1 2 3 kama hivi mlivyokuwa mmefanya nini, mmeamua kututembelea. Mimi ninawaombea mzidi kututembelea mara kwa mara ili tupate ile hamasa ya kuonekana ni kweli 49 ipo juu kama ilivyokuwa mwanzo.
Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wana matatizo huku lakini mpaka sasa hawajafika kwa T.R. Msigwa kupata matibabu, unawaambia nini?
Ni kwamba ninachowaambia, ninawashauri ni kwamba tuendelee na huyo Dr. Msigwa na hiyo 49, tuendelee kufanya nini? Kuifuatilia kwa zaidi yale masharti anayetugaia dokta, watuelekeze jinsi ipasavyo tupate kuyafuata ili tupate unafuu zaidi.
Shukrani sana mama.
Asante, nashukuru na nyie pia.
Asante.